Info Channel. Subscribe now.
Sawa, asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Yes, tunatupia na tupo kila siku kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali ambazo ndani yake zinaweza zikakuburudisha, kukushangaza na kukuelimisha zaidi. Tukijikita hapa zaidi kwenye masuala ya elimu. Najua umesha kusikia neno tabia nchi, tabia nchi, tabia nchi, tabia nchi, mabadiliko tabia nchi, mabadiliko tabia nchi. Mara kwa mara umeshaisikia hiyo kigonga kwenye kichwa chako ama umeshakutana nayo sehemu. Ndio vita kubwa kabisa ama mapambano makubwa sasa hivi ya dunia, mataifa makubwa, taasisi kubwa zinaelekeza nguvu yake huko. Kwa nini iwe hivyo? Haushtuki hivi kuona kwa sababu gani? Yes, corona ipo, magonjwa yapo yanachukua nafasi yake, lakini hii nayo inaweza ikatajwa ni zaidi ya magonjwa kwa sababu ndio inasababisha magonjwa kadhaa kadhaa. Katika kujadili hiyo dhana hii ya tabia nchi, pengine imekuwa ngumu kidogo masikioni kuelewa hiyo. Ninaye mtaalamu wa masuala ya mazingira Tajieri Urio, tunaweza tukamuita Taji. Braza leo atatupitisha katika maeneo muhimu kabisa dhana ya mabadiliko tabia nchi. Rais yuko zake Scotland, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya mazungumzo hayo, pia mambo haya ya tabia nchi kwenye COP26 mkutano huo, na tumemsikia akizungumza kilio chake na yeye kuzidi kusisitiza kuomba mataifa makubwa kuongeza nguvu hususan katika nchi maskini zinazoathirika moja kwa moja na matokeo ya viwanda na shughuli zinazofanywa na mataifa makubwa. Pamoja vile vile mataifa hayo maskini yanazo visababisho wenyewe kwa wenyewe. Tutalizungumza hilo kwa undani. Brother Taji, habari yako?
Shwari kabisa, mambo vipi?
Salama, kwema kabisa.
Freshi.
Sawa, hebu twende moja kwa moja kwenye dhana hii. Tukisema mabadiliko ya tabia nchi, tunamaanisha nini hapa?
Ya mabadiliko ya tabia nchi ni jambo pana, na kwa namna ambayo naweza nikalizungumza ili msikilizaji aweze kulielewa, itabidi nilivunje vunje kwa lugha rahisi sana. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya muda mrefu ya hali ya hewa. Na ninaposema hali ya hewa, namaanisha joto, namaanisha mvua, namaanisha pepo. Vile vitu vyote, hali yote ambayo unaiona katika hali ya kila siku, hiyo ndo hali ya hewa. Sasa inapobadilika kwa muda mrefu inakuwa ni mabadiliko ya tabia nchi. Na unawezaje kuonaje haya mabadiliko? Kwa mfano, mfano rahisi sana ambao kila mtazamaji anaweza akaona ni kwamba tukiangalia tu kwa upande wa mvua, upatikanaji wa mvua kwa mwaka. Maeneo mengi tulishazoea kupata mvua mara mbili kwa mwaka, masika na vuli. Lakini sasa hivi masika yenyewe sio ya uhakika, haitabiriki. Vuli yenyewe ndo tunaelekea kuisahau kama hicho kitu kilishakuwepo.
Ukizungumza hapo, juzi mamlaka ya hali ya hewa imesema kwamba ipo mikoa ambayo ilikuwa ikizoea kupata mvua, tutarajie kupungua kwa kiwango hiko cha mvua.
Hapo umegusa penyewe. Huu ni ushahidi mwingine kwamba hali ya upatikanaji wa mvua imekuwa inadorora na sio ya uhakika. Lakini vipindi vya kiangazi vimeongezeka zaidi. Hiyo ni sehemu ya ushahidi wa mabadiliko ya tabia nchi kwamba vipindi virefu vya ukame vimekuwepo. Lakini pia tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi tunagusa sekta tofauti tofauti. Hata kwenye sekta ya afya kuna magonjwa ambayo tunaita ni climate sensitive diseases. Ni magonjwa ambayo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakapelekea kuenea zaidi kwa magonjwa hayo. Kwa mfano, ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao ili uweze kuwepo unategemea mazingira fulani ya mbu waweze kuzaliana, na wale mbu wanategemea tabia nchi aina fulani ili waweze kuzaliana na kusambaza. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa ni ya baridi sana, maeneo ambayo ilikuwa ni ya baridi sana, na mbu walikuwa hawawezi kuishi maeneo yale. Lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mbu wanaoeneza malaria wanaweza kuzaliana na kuenea katika maeneo na kusababisha ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo ni sehemu ya tambuka. Mabadiliko ya tabia nchi ni kitu tambuka ambacho kinagusa sekta tofauti tofauti na kinaathiri kwa namna tofauti tofauti.
Sawa, umetaja malaria hapo. Pengine tunavyozidi kwenda na tukizembea kwenye hili, tutashuhudia mataifa ya Ulaya huko, ya Ulaya wakilalamika swala la malaria.
Inawezekana kabisa kwa sababu ili mbu anayezalisha malaria aweze kuweza kukua sehemu fulani ni tabia nchi tu namna fulani anahitaji. Anahitaji jotoridi ambalo la wastani wa sentigredi 18, anahitaji unyevunyevu katika anga hewa angalau 60% na mvua kipindi maji maji, unaona? Kwa hiyo sasa ile hali ikiwa imebalance kulingana na jinsi ambavyo mbu wao wanahitaji, tayari anaweza akazaliana katika maeneo fulani na kuweza kueneza Kama hicho. Lakini sio tu malaria, kuna ugonjwa wa Zika ambao hapa nchini bado hujafika, lakini kuna nchi nyingi za tropical ambazo zimekumbwa na ugonjwa huu wa Zika. Kuna dengue ilishafika hapa na ilipeleka watu, umeona eh? Sasa dengue yenyewe ni mbu ambao pia ni climate sensitive disease. Kwa hiyo ambao ili waweze kuzaliana wanahitaji aina fulani ya tabia nchi. Kwa hiyo ikibadilika ikawa na hali ile, tayari mbu wa namna ile wanaweza wakazaliana katika maeneo na kupelekea vitu kama hivyo. Lakini tukiangalia kwa mfano kwenye sekta ya nishati, sisi kila Mtanzania ni shahidi kwa namna ambavyo vipindi virefu vya ukame vimegusa sekta ya nishati hapa nchini. Kuna kipindi tulikuwa na mgao wa umeme mkubwa tu, kwa maana ya kwamba maji kwenye mabwawa yetu yamepungua. Hadi sasa hivi ni vitu ambavyo tunavisikia kwamba maji yamepungua kwenye mabwawa, kwa hiyo tutegemee kwamba umeme utakatika na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa sababu ya uhaba wa mvua na upatikanaji wake umekuwa ni changamoto kutokana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wakati unaelezea hivyo, moja kwa moja tukapata na athari zake zilivyo hivi, angalau umegusia humo. Lakini turudi nyuma kabisa. Kwa nini sasa hivi watu wakikazania sana hii? Na vipi visababisho ambavyo vinabadilisha hii hali hiyo?
Well, mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na shughuli za kibinadamu kwa asilimia 96, na hii imethibitishwa kisayansi. Na wanasababishaje? Unasababisha kutokana na uzalishaji wa gesi joto. Na hizi gesi joto ni unazungumzia carbon dioxide, unazungumzia methane, unazungumzia nitrous oxide. Na hizi zinazalishwa kutokana na sana sana na shughuli za viwandani ambavyo zinapelekea uzalishaji wa nishati viwandani kwa kutumia vyanzo vya nishati ambavyo vinazalisha kiasi kikubwa cha hewa ukaa ambayo ni carbon dioxide. Na hizi gesi joto zote tatu zinapojikusanya na kupanda angani na kuwa nyingi, zinaongeza jotoridi katika uso wa dunia, na zinaongeza kwa sababu zenyewe zinazuia ile miale ya jua inapokuja duniani, inaporudi, inapogonga kwenye uso wa dunia na kurudi, ikifika pale inazuiwa tena, kwa hiyo inarudi tena katika uso wa dunia. Kwa hiyo kati yetu sisi na anga hewa kuna kuwepo na ongezeko la jotoridi kutokana na hizi mkusanyiko mkubwa wa gesi joto. Zinaitwa gesi joto kwa sababu zinapelekea kuongezeka kwa joto. Kwa hiyo ni shughuli za binadamu ambazo zinasababisha haya. Shughuli za kilimo zinapelekea uzalishaji mkubwa wa methane pamoja na ufugaji. Shughuli za matumizi ya kemikali zinapelekea uzalishaji wa nitrous oxide, na shughuli za viwandani ambazo zinapelekea uzalishaji mkubwa wa ukaa au gesi nani, carbon dioxide naweza nikasema. Kwa hiyo kuna vyanzo pia vya asili ambavyo ni vinapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Vitu kama mlipuko ya volcano inatoa gesi carbon dioxide kubwa sana, lakini hii inakuwa ni ya muda mfupi. Kuna kitu kinachosababisha kingine ni ule mzunguko wa dunia ambao ni natural, lakini haya ni mabadiliko ni ya muda mfupi inapelekea. Kwa hiyo katika uwanja mpana wa mabadiliko ya tabia nchi au climate change, kuna yale mabadiliko ya muda mfupi tunaita climate variability, hayadumu kwa muda mrefu, yanakuwa ni kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo tunaita climate variability. Lakini tuelewe kabisa kisababishi kikubwa na ambacho kimethibitishwa kisayansi ni shughuli za binadamu. Then hivi vyanzo vingine vya asili vina chache, 4%.
Chache tu.
Kwa hiyo sisi ndo wasababishi na sisi ndo inatutafuna kweli kweli.
Sasa nilikumbuka hapo mtaalam Mbatia, James Mbatia, mtaalam masuala ya majanga haya, alizungumza pia hiyo asilimia hiyo 96 inagusa sehemu nyingi sana katika shughuli za binadamu. Majanga asili ni 4 tu hivi, na huku pia ikigonga hapa. Sasa shughuli kubwa za kibinadamu, lakini mataifa makubwa ndiyo yakipigiwa kelele kwa sababu ya shughuli za viwanda nini. Mtu mwingine anaweza akasema mataifa yenye uwezo mdogo Afrika na mengineo hayastushwi labda pengine na hivyo, labda hayaathiriki sana, au wao wenyewe pia wanachangia vipi kwenye tatizo hili?
Umezungumza vizuri. Sasa kwenye uzalishaji huu wa gesi joto, nchi ambazo zimeendelea sasa hivi kiviwanda ndivyo ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa sana, na wameanza uchangiaji huu umeanzia kipindi cha industrial mapinduzi ya viwanda.
ambako kiasi kikubwa sana cha makaa ya mawe kilikuwa kinatumika, nishati ya mafuta mazito ilikuwa inatumika kwa kiasi kikubwa. Kwa na ukumbuke ni kipindi ambacho nchi zilikuwa zinapambana kuhakikisha kwamba zinaendelea kiviwanda kwa namna yoyote ile. Sasa kelele ambazo zinatoka kwenye hizi nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo, kwenye nchi hizi zilizoendelea ni kwamba zile zinawajibika kimkataba na kimaadili kwamba zinatakiwa ziwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale ambao walishayafanya kipindi cha nyuma, ambao ni huo uzalishaji mkubwa wa gesi joto, wanasaidia, na sio kwa hisani, ni kiwajibu, majukumu kabisa. Nchi ambazo zinaendelea zisiendelee kwa mfumo ule ule ambazo wao waliendelea, kwa sababu tutaongeza ukubwa wa tatizo. Kwa sababu kuna ukuaji mkubwa wa teknolojia sasa hivi, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuendelea, lakini tusitumie njia ile ambayo wao walitumia kuendelea. Na haya hayawezekani kwa sisi kuanza kupigana, tuzungumzie kwa mfano wa Tanzania, kuanza kupambana kuanzia chini, yani kuanza kutafuta hizo njia nyingine, haiwezekani kwa sababu tuna rasilimali ambazo zipo na ambazo na wao walikuwa nazo hizo kwa walizitumia. Kwa hiyo kuna wajibu sasa wa wao kusaidia Tanzania na nchi nyingine zinazoendelea kupata teknolojia safi, salama ambayo ni rafiki kwa sayari ya dunia ziweze kuendelea kwa namna hiyo. Lakini ndio maana unaona nchi zetu zinapiga sana kelele kwamba fedha, fedha, teknolojia, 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 utaalamu, kwa sababu hizo za kinani. Na tunapoona viongozi wanaenda sehemu mbalimbali duniani na kuzungumzia masuala ya fedha, sio kwamba wanaenda kuomba, ni swala ambalo ni wanakumbushia, kwa sababu sio msaada na sio hisani, ni kitu ambacho kinatakiwa kipo, na nchi zilishaingia kwenye mkataba wa UNFCCC ambao zinawabana. Tuna mkataba pia wa Paris Agreement ambao wote hiyo inazungumzia kwamba nchi zilizoendelea zinatakiwa zitoe fedha na teknolojia na utaalamu kwa nchi ambazo zinaendelea ili ziweze kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nini? Ili kuzuia maafa makubwa ambayo yanaweza kupelekewa na mabadiliko haya kama tukiendelea kwa namna hii tunaita business as usual, kwamba tukiendelea tu liwe na liwalo, tukaendelea hivyo hivyo, kutatokea mambo makubwa sana. Kwenye mkataba wa Paris Agreement ambao umeangalia sasa kipindi hiki chote cha nyuma kuanzia miaka 1800 kuja mpaka sasa hivi, kwenye uzalishaji wa gesi joto ukoje duniani mpaka sasa hivi. Tunapozungumza hapa tumefikia kiwango kinaitwa 414 ppm, parts per million ya gesi joto katika anga hewa. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana, na tuna miaka michache, tuseme kama miaka 8 kuanzia sasa hivi ya kupunguza nusu ya uzalishaji wa gesi joto unaofanyika sasa hivi duniani ili tuweze kuwa salama. Kuwa salama kulinganisha na nini? Kuwa salama kulinganisha na matakwa ya mkataba wa Paris Agreement ambayo yanataka by 2050 tuwe tumezuia ongezeko la wastani wa jotoridi katika anga ya dunia uwe angalau 1.5 degrees Celsius au chini ya centigrade 2, kwa sababu tukiwa katika hapo kati ya 1.5 mpaka 2, hapo tunaweza tukawa salama. Ni sehemu ambayo angalau maisha yanaweza yakaendelea.
Sasa hivi tupo moja pointi ngapi?
Sasa hivi tuko 1.3.
Hiyo ni asilimia kidunia.
Hiyo ni wastani wa kidunia.
Wa kidunia.
Na ni wastani wa kidunia. Sasa huo wastani wa kidunia, hata tukisema hiyo kufika 1.5 wastani wa dunia, kwa nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara itakuwa ni zaidi ya 2. Sasa ukiangalia mipango ambayo nchi imeweka kidunia sasa, mipango ya nchi ambayo imewasilishwa kwenye Umoja wa Mataifa kuangalia ni namna gani kila nchi moja moja inachangia utekelezaji wa Paris Agreement ili kuweza kudhibiti ongezeko la jotoridi lifikie 1.5 lisizidi 2. Sasa ukikusanya juhudi hizo zote uka imagine kwamba zimetekelezwa kama inavyotakiwa, bado hatutafikia kile kiwango cha 1.5, ila tutafikia 2.7 ambako imezidi sana. So hizi sasa tuna hii mikutano inavyoendelea kufanyika, mikutano mikuu ya Umoja wa Mataifa ya nchi ambazo zimeridhia hii mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi, ni kuendelea kukumbushana viongozi wa dunia kwamba jamani, tunatakiwa tufanye zaidi. Na sasa hiyo ni hivyo, lakini kwenye hizi ahadi za hiyo mipango, kuna mipango ya nchi ambayo imeweka kwamba mpaka ikifika 2050 wafikie kitu kinaitwa net zero. Net zero ni kwamba uzalishaji wa gesi joto ambao wanaitoa iwe ni sawa na ile ambao wanaifyonza. Sasa hivi ni vitu ambavyo bado kuna teknolojia hazijaweza kufanyika kuweza kufanikisha hilo. Kwa bado kuna kazi kubwa ya kuweza kufanya, kwanza kuja na teknolojia zaidi ambazo zitasaidia sisi kufikia net zero, lakini kusaidia kufyonza hewa ukaa katika anga hewa na shughuli nyingine ambazo zitapelekea kuhakikisha kwamba tunafyonza vya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika muktadha wa kimataifa kwamba juhudi zetu kidunia zinaendaje, bado tuna kazi kubwa ya kufanya kufikia hiyo kulimit hiyo 1.5, tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kwa nini kumekuwa na uzito pengine? Kwa sababu ule mkataba, mkutano wa mwisho 2015, Paris Agreement huwa yalizungumzwa mengi ukiwemo na hayo, lakini na hizo nchi zilizoendelea kutoa fedha kwa nchi ambazo zinazoendelea. Na Rais pia Samia kwenye mkutano huu wa COP26 amekumbusha hilo. Mkutano uliopita mkubwa ule wa UN kule alikumbushia hilo pia. Unafikiri kwa nini kumekuwa na kusitasita kwa mataifa makubwa katika kutoa fedha kwenye nchi ambazo zinaendelea?
Kwanza mikataba hii ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi sio mikataba ambayo inakubana kutekeleza, sio binding agreement. Ni mikataba ya kidiplomasia kwa maana ya kwamba nchi unatakiwa uangalie utekeleze pasipo shuruti, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo inahitaji sasa ili hayo yaliyopo kwenye mkataba yaweze kutekelezwa, inahitaji pia mwingiliano mkubwa wa diplomasia kati ya nchi na nchi, nchi na kanda na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana majadiliano huwa yanaendelea siku zote, na inafanyika hivyo kwa sababu ya kila nchi ione kwamba kuna umuhimu wa kuchukulia swala la mabadiliko ya tabia nchi kama jambo lao. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Mabadiliko ya tabia nchi hayana mipaka kama ambavyo nchi zina mipaka. Kama ingekuwa na hivyo, sisi tungekuwa kwa fani, tungekuwa sehemu nzuri sana, kwa sababu kila unachokifanya kinaenda kuathiri dunia yote. Na tukumbuke kwamba dunia ndio kitu ambacho tunacho wote as a common thing, kwamba pasipo kujali wewe umeendelea sana, wewe maskini sana, dunia tunashare wote. Kwa hiyo ndo maana kumekuwepo na majadiliano makubwa na ya kutaka kuhakikisha kwamba kila nchi inaona uharaka wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumlazimisha nchi iweze kufanya hivi. Lakini hii ahadi ya kutoa fedha imekuwepo kwa muda mrefu tangu 2009 Copenhagen ulikuwa na mkutano kama huu ambao unafanyika sasa hivi UK. Hii ahadi ya kutoa bilioni 100 kila mwaka kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni ahadi, naweza kusema ahadi feki, naweza nikazungumza kwa lugha ya mtaani, kwa maana ya kwamba ni ahadi ambayo haijatimizwa na nchi ambazo zimeendelea kwa miaka mingi, na hadi sasa haitatimizwa mpaka 2023 kwa mazungumzo yaliyoko sasa hivi. Kwa hiyo hadi itafika 2023. Kwa hiyo kuna gap kubwa ya kifedha, hasa ule utayari wa nchi zilizoendelea kutoa fedha. Na haya yanatokea kwa sababu katika pia mkataba wa kimataifa kuna principle tofauti tofauti. Kuna principle inaitwa CBDR, inaitwa Common but Different Responsibility in Light of National Circumstance. Kwa maana kwamba tuna changamoto wote tuna changamoto sawa, lakini tuna majukumu tofauti kuhusiana na hiyo changamoto. Hilo linakubalika. Lakini sasa tuangalie pia mazingira ya ndani ya nchi yakoje. Sasa hapo kwenye kuangalia mazingira ya ndani ya nchi yakoje, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanyika. Unaweza kusema kwa mfano, sasa hivi tuna changamoto ya uviko 19. Kwa hiyo uwezo wetu wa kutoa fedha ni changamoto, kwa sababu tunasaidia kwanza, tunahimili, tunakabiliana na hii changamoto kwanza ya uviko 19. Au tukasema, unaweza kusema kuna mafuriko yalitokea katika mji wetu huu, kwa sasa hivi tunapambana na vitu kama hivi.
Au ni hofu juu ya matumizi ya fedha kwenye nchi hizo ambazo zitapewa? Maana wanasema nchi nyingi za Afrika zikipewa fedha kwa ajili ya vitu fulani, wao wanabadilisha jambo fulani.
Katika ngazi ya, ni kweli. Katika ngazi sasa ya kimataifa hizi fedha za mabadiliko ya tabia nchi zinadhibitiwa sana, kwa maana ya Ili kwanza hata hizo zitoke, na saa nyingine zinaweza zikawepo, ila wewe kuzipata unatakiwa uweke mikakati ambayo imenyooka na ni namna gani zitatumika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kumekuwepo na mechanism za kuweza kudhibiti, kuhakikisha kwamba zinapochukuliwa, zinapotolewa, zinaenda kufanya kile kitu ambacho kimetekelezwa. Sasa swala la uadilifu ni swala lingine na ni changamoto kweli kwa nchi nyingi ambazo zinaendelea. Sasa ni namna gani wanalifanyia kazi, kwa sababu fedha zinaweza zikawepo na kila kitu tunaweza tukapata, lakini hakuna namna yote wao wanaweza wakatupa uadilifu. Uadilifu unatakiwa utoke kwetu, tuujenge sisi wenyewe. Kwa hiyo ndo katika muktadha huo. Na nchi nyingi, sasa nizungumzie tu katika masuala ya siasa za mabadiliko ya tabia nchi. Unajua kwa kipindi ambacho teknolojia haijakuwa sana au kwa kipindi ambacho teknolojia sasa hivi imekuwa, lakini uwekezaji wa awali wa kutumia teknolojia ni mkubwa. Baadhi ya nchi zinaona pia zinaangalia pia hili swala la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika muktadha wa nguvu yake kidunia, kwamba sasa hivi nikiacha mara moja au nikipunguza kwa asilimia nyingi uzalishaji wa gesi joto, pengine na uwezo wangu wa kiuchumi duniani unaweza ukatikisika kwa miaka kadhaa kabla sijarudi tena.
Sawa, next time tutazungumza sana hilo la siasa katika mabadiliko ya tabia ya nchi hapa. Umefuatilia hotuba ya rais. Bila shaka unalo jambo la kusema na hotuba katika viongozi wengineo na mustakabali wa nchi yetu hii.
Ya, nimefuatilia hotuba ya rais ambayo ametoa mchana huu wa leo. Kikubwa ambayo amekumbusha pia swala la fedha, lakini pia akakumbusha jumuiya ya kimataifa kwamba sisi kama Tanzania na nchi ambazo zinaendelea ni wachangiaji wadogo wa mabadiliko ya tabia nchi na tunaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna wajibu mkubwa wa jamii ya kimataifa kutuangalia kwa jicho la umuhimu na jicho la haraka, hasa la kuweza kusaidia kwanza mipango yetu ambayo tumeitoa ya kutekeleza Paris Agreement, ambao huu mpango wa nchi unaitwa NDC, ni kwamba ili tuweze kukamilisha kwa 100% tunahitaji sana fedha, utaalamu na teknolojia kutoka nchi ambazo tayari zimeshaendelea na zimeshafanya kazi za teknolojia kuleta Tanzania na tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo lakini pia amekumbusha wajibu wa sote wa nchi ambazo zimeendelea na sisi pia kama taifa, wananchi, mtu mmoja mmoja aweze naye kuweza kushiriki kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuhifadhi na kuyalinda mazingira. Ni rais ni rafiki mzuri wa mazingira. Kwa
Amehudumia pia wizara zinazohusika na mambo hayo.
hiyo ni vizuri sasa kama wananchi na sisi tukaweza kumuunga mkono kwa kuwa sehemu nzuri na mabalozi wazuri wa uhifadhi wa mazingira hapa nchini.
Kwenye mikutano kama hiyo hali inakuwaje pale? Maana naambiwa pia wewe uliwahi kushiriki baadhi ya mikutano hii.
Ya mikutano hii nimeshiriki, hata huu unaweza, kuna uwezekano mkubwa wa mimi kushiriki wiki ya pili ya mazungumzo.
Lakini kwa njia ya mtandao itakuwa au utakwenda?
Hapana.
Okay.
Ni mkutano mkubwa sana ambazo nchi wanachama wako 197 wote wanakuwa wako pale na mashirika mbalimbali ya serikali na sio ya serikali yanakuwepo. Na ni mikutano mingi inafanyika ndani ya wakati mmoja. Kwa hiyo huwa pia kuna umuhimu sana kwa wawakilishi wa nchi kuwa wa kutosha, kwa sababu mikutano inafanyika tofauti tofauti wakati mmoja. Kwa hiyo unahitaji sauti ya nchi yako kila sehemu. So wakati mwingine kama taifa tunakuwa na changamoto ya kibudget, lakini natamani tuweze kuwa na wawakilishi wa kutosha kwenye kila corridor, kwenye kila chumba ambacho masuala yanajadiliwa, sauti ambayo imebeba sauti zote za Watanzania iweze kusikika na kuweza kuchukuliwa maamuzi, kwa sababu chochote kitakachoamuliwa pale kitatugusa, tutake au tusitake. Kwa hiyo ni sisi kuwa sehemu ya maamuzi.
Safi sana. Safi sana kwa hicho ambacho unakifanya, na bila shaka unatuwakilisha vema hivyo ambavyo unafanya, na hata hapo umetubua kidogo masikio kuhusiana na dhana hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Nikasikia China sasa hivi magari yale ambayo yanatumia mafuta yatakuwa ndio mwisho mwisho, na unakuwa unalipia kodi sana kuliko magari ya umeme, si ndio? Unaona Tanzania na sisi tutafika huko kwa matumizi ya magari ya umeme sana sana katika kujitihada za kuepuka hayo madhara mabadiliko ya tabia nchi.
Niseme tu kwanza, sio China, nchi zote zilizoendelea sasa hivi zinaelekea kwenye magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo kwa mfano kwenye Umoja wa Ulaya Mpaka 2030 ndio teknolojia zenyewe tunazozungumza.
Hizo ndio teknolojia yenyewe zinazopigiwa kelele.
Nchi nyingi mpaka 2040 zitakuwa hazitumii tena magari yanayotumia mafuta. Kwa hiyo tunakoelekea dunia ni electric vehicles, na ni sehemu sasa ya teknolojia ambazo tunazihitaji hapa. Je, sasa tukijiangalia sisi kama Tanzania, kwanza tuna umeme wa kutosha kuchaji magari? Je, tuna vituo vya kutosha vya kuchajia nani? Sasa hivi havipo, lakini ni vitu vya kuanza kufikiria miaka 10, miaka 20 ijayo itakuwa ni ngumu kupata gari mpya inayotoka kiwandani ambayo ni inatumia mafuta ya diesel au ya petroli. Nyingi zitakuwa ni za umeme. Kwa hiyo katika sasa ni kule kuelekea kwenye net zero kwamba tusio tunazalisha gesi joto au inayozalishwa ni sawa na ambayo inanyonywa. Kwa hiyo ndiko huko ambapo tunaelekea. Na sekta ya usafirishaji ni moja ya sekta ambazo zinaongoza kwenye uzalishaji wa gesi joto kwa sababu ya matumizi ya nishati ya mafuta kwenye magari na mitambo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye magari ya umeme, pikipiki za umeme, baiskeli za umeme, vitu vingi vitakuwa vinazalishwa, vinaendeshwa na nishati ya umeme. Swali linakuja, huo umeme unazalishwa kwa nishati gani? Kwa hiyo
Yes, vitu ambavyo vinazalisha nishati ya umeme ndio vitu ambavyo vimeathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kiasi kikubwa. Bwana Taji, tunashukuru kwa elimu hii. Tutazidi kukutafuta, tunaomba uwe mdau wetu kwa masuala haya sana sana.
karibuni sana na niko tayari kwa sababu hii ni kazi ya kitume.
Sawa, tuligusia hapo zile siasa kwenye issue hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Naam.
Next time tutakuja kuzungumza hilo.
Tutazungumza.
Anaitwa Brother Taji, mtaalamu wa masuala haya ya mazingira, tukizungumzia dhana mabadiliko tabia nchi inavyokuwa. Bila shaka kuna kitu umejifunza hapo. Asante na subscribe basi kama haujafanya hivyo, sambaza link, waambie wengine sehemu sahihi, kituo cha maarifa ni hapa. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.